And the urban poor katika taifa letu. Watoto wanalala njaa. Chini ya katiba yetu mpya, haitakikani watu walale njaa. Sawa sawa, nitaleta ile mpango ya social protection na tutaleta social protection fund ambaye wale katika kila jamii ambaye hakuna mtu ambaye ana mapato watakuwa wakipata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kama mnaunga mkono, nione kwa mkono. Wanasema tio baba anadanganya wananchi, baba anasema uongo. Hapana, hiyo ni ahadi, hiyo ni ahadi. Na wewe baba unapinga pilipili soila ya kuwashia nini? Washie baba. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, najua pale pesa iko, najua pale hao jamaa wanaingiana katika hazina yetu, wanapenya, wanatoboa, wanatoa pesa huko, si unawajua? Saa ile yeye anaingia ni membamba kama sindano, baada ya mwaka moja anafura kama kupe, amesafyonza damu ya unaona, anakuja amebeba pesa kwa gunia, ati yeye nataka kufanya harambee kwa kina mama, wamama wako pale, anatoa milioni 5. Nataka kufanya harambee kwa vijana, toa milioni 5. Anaingia kwa kanisa, anapata askofu, askofu hana gari, tumeleta gari. Anaenda kule kwa shule, watoto hawana basi ya shule, tumepeleka. Kila mwezi anatumia shilingi milioni 100,000 na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo pesa yenu, hiyo ni pesa yenu ambayo ameiba. Mwizi huyo, si mwizi huyo? Hawa watu tutawaingiza jela. Mimi nitaziba hiyo mianya zote, nitapata pesa ya kutosha ya kugharimu hii mpango yangu ya shilingi 6,000 kwa kila jamii ambayo hawana mapato. Nataka tutembee pamoja. Mko tayari? Baba anataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Vijana, mko tayari? Mko tayari?